Karibu. Leo tunayo mada nzuri inayohusu mambo ya kufanya ili kuiteka akili ya mpenzi wako. Kumbuka, watu wengi, wao ni wanaume au wanawake ambao wapo kwenye mahusiano, huwa wanapambana usiku na mchana ili waweze kuiteka akili ya mwenzi wao na waweze kupata kile kitu wanachokihitaji, kama ni mapenzi, kama ni kuaminiwa au muda mwingine kupewa chochote wanachokihitaji. Lakini ni asilimia ndogo tu ambao wanaweza kuiteka na kucheza akili ya wenzi wao. Lakini leo tunayo mada nzuri ambayo itakusaidia ujue namna ya kuweza kuiteka akili ya mpenzi wako. Kwa majina naitwa Johaness John, na kama huja subscribe usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification itakayokuwa inaendelea ndani ya channel hii. Moja kwa moja kwenye video tuangalie, je, ni mambo gani haswa hayo matano ambayo yatakusaidia kuiteka akili ya mpenzi wako. Jambo la kwanza kabisa, lazima uangalie macho yake. Unapokuwa ukiongea naye mpenzi wako au mnafanya jambo lolote, lazima ufanye kitu kinachoitwa eye contact. Eye contact, siku zote mtu anapokuangalia usoni, ina maana kwanza anamiliki kitu fulani kwenye maisha yako, alafu pia ana uhitaji wa jambo fulani, au muda mwingine anakuambia jambo fulani. Kwa hiyo unapomwangalia mpenzi wako ukamkazia macho, ukamwangalia moja kwa moja kwenye macho au usoni, hiyo inaonyesha kwamba you are dominating, yani unamiliki. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kuiteka akili ya mpenzi wako. Lakini jambo la pili, lazima ujenge uwepo wa kudumu kwenye maisha yake. Anapokuwa na uhitaji wa jambo lolote analotaka kushare na wewe, kuwasiliana na wewe au kufanya jambo lolote la maendeleo ya familia, lazima uwe tayari kuwepo kwa muda mwafaka, ili kusudi tu hayo yatamfanya azidi kufurahia uwepo wako na ajione kwamba hayuko mpweke na unamtimizia haja ya uwepo wako kwenye maisha yake. Lakini jambo la tatu la kuzingatia, lazima uzuie kumwambia hisia zako mapema. Unapokuwa na mpenzi ukamwambia hisia zako, oh, I love you, mara nikifanya hiki, ukatoa ukweli wa maisha yako mapema kabisa, ina maana ni kama unajichimbia kaburi la kuja kukuzika mwenyewe. Ina maana gani? Ina maana kwamba unapomwambia mtu kitu, ina maana unapompa siri mtu ni rahisi sana kuja kukuathiri au kuharibu mapema. Kwa unapomwambia siri zako au unapomwambia hisia zako mapema, ina maana atakuwa ameshajua udhaifu wako, atakuwa ameshajua na kukumiliki wewe, kwa hutoweza kufurukuta kwa sababu siri ya nguvu yako umeshaiacha. Kwa mfano, ukifuatilia kwenye maandiko matakatifu, ni baada tu ya Samson kutoa siri za nguvu zake kwa Delila, aliweza kuharibiwa kirahisi sana. Lakini sio tu Samson, hata ukimwangalia Yusufu, baada ya kutoa siri zake kwa ndugu zake, wakaanza kumtengenezea mazingira ya kuja kumuua. Kwa mtu yeyote yule, ukimpa siri zako mapema, ni rahisi sana kuzichukua zile siri na kiwe ni chanzo cha kukuharibia wewe maisha yako. Lakini jambo la nne la kuzingatia ni lazima umsifie. Kumbuka, unapomsifia mwanamke, kwanza unamvimbisha kichwa, alafu ukiachana kumvimbisha kichwa, pia anajiona wa thamani, ana ubora na hajaja kwako kubahatisha. Kwa hiyo anapojiona kwamba kwenye uwepo wako au kwenye uwepo au kwenye mfumo wa maisha yako ana nafasi kubwa, kwa sababu unatambua thamani yake, basi na wewe atakuthamini, atakupenda na kuheshimu. Lakini jambo la tano na la mwisho ambalo lazima kulizingatia ili uweze kuiteka akili ya mpenzi wako, lazima ujiamini kwanza, mwamini mpenzi wako, alafu pia mthamini. Thamani unayoiweka kwa mpenzi wako, hiyo itakurudia maradufu. Usitegemee kupata heshima, kuthaminiwa au kupendwa kama huoneshi upendo. Kumbuka, kile kitu unachokuja kukipokea kinatokea ni mara mbili ya kile kitu unachokitoa. Kwa hiyo ukitoa upendo utapokea upendo, lakini ukitoa chuki, Utapokea chuki. Ukitoa dharau utapokea dharau. Ukitoa woga na wasiwasi ukatawala maisha yako, hutoweza kufanya jambo lolote la maendeleo kwenye maisha yako. Naamini baada ya kuyajua haya mambo matano ambayo yatakusaidia ili uiteke akili ya mpenzi wako, naamini ndoa yenu itakuwa ya furaha, amani na upendo, kwa sababu unapoweza kucheza na saikolojia, unapoweza kucheza na akili ya mtu, ina maana una uwezo wa kumiliki na kutoa yale mambo yako ulionayo na aweze kuyapokea na asiyapinge. Naamini baada ya hapa ndoa yenu itakuwa ya amani, upendo na maelewano, na mtafanikiwa sana, na watoto wenu watakuwa ni baraka. Asante sana kwa kuangalia. Kwa majina naitwa Johaness John, na kuomba kama huja subscribe basi usisahau, ili uwe ni moja wa wanadarasa wa hapa ambao darasa letu linaendelea kila siku ya Mungu. Asante sana na Mungu awabariki sana.